Yeah, yeah. Tanzania wanasema ukijifanya mkali basi kosoa ukamatwe. I say no, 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 no. Kosoa ukamatwe, ukienda bila evidence, serikali iko macho, haitaki violence. Tanzania tunapenda amani everyday, ukivunja sheria basi utalipa yowe. Kosoa ukamatwe, sio kwamba tuambiwi kwamba kwa staarabu kwenye tunachosema sisi. Kosoa ukamatwe, heshima mbele, rule of law ndio mwendo wetu milele. Najua sometimes maneno yanachoma, lakini kuna njia ya kusema bila drama. Ukitoa hoja zako weka facts mezani, usilete kejeli halafu kalia baadaye ndani. Mama Samia anataka nchi iwe tulivu, sio matusi mitandaoni kama tuna maadili. Freedom ipo, lakini responsibilities, ukiharibu utapata consequences. Sauti yako ni muhimu, ndiyo demokrasi, lakini tumia busara, sio prophecy za chuki. Ukipanda moto utalipa moto, sheria haicheki, itakushika kwa remote. Ukienda bila evidence, serikali iko macho, haitaki violence. Tanzania tunapenda amani everyday, ukivunja sheria basi utalipa yowe. Kosoa ukamatwe, sio kwamba tuambiwi kwamba kwa staarabu kwenye tunachosema sisi. Kosoa ukamatwe, heshima mbele, rule of law ndio mwendo wetu milele. Sauti ya wananchi ndiyo nguvu ya taifa, lakini ukipotosha unaleta maumivu. Keyboard warrior ukiwa online, ukitoa threat unajipeleka kwa fine. Freedom bila mipaka ni disaster. Heshima kwa viongozi hata kama ni master. Tanzania tunasonga bila chaos, ukipindisha ukweli utashikwa kama theft. Tuzungumze, tusikilizane, hoja zipewe nafasi, sio matusi mitaani. Amani mbele ndio tunalinda, upendo juu, Tanzania daima. Hata ukienda bila evidence, serikali iko macho, haitaki violence. Tanzania tunapenda amani everyday, ukivunja sheria basi utalipa yowe. Kosoa ukamatwe, sio kwamba tuambiwi, ni kwamba twastaarabu kwenye tunachosema sisi. Kosoa ukamatwe, heshima mbele, rule of law ndio mwendo wetu milele.